Alhamdulillah.
Naona mmependeza wote ukiwa na watoto.
Sana hii familia ya Hassan Dalali. Kama unavyotuona familia ya Hassan Dalali.
Kwa hiyo wote mnaenda mkiwa mmetinga uzi zenu, lakini mbona bado umevaa zile za zamani, sio za msimu mpya?
Sababu zimechelewa. Kwa hiyo kama zimechelewa sasa tumeshindwa kununua. Na
Siku yenu leo unaizungumziaje mkiwa mnaenda kuingia uwanjani? Wenzenu wameshafanya siku yao na nyinyi, kipi kinachokufanya useme mtafunika?
sisi tunaenda kufunika. Sisi kwa sababu ili taifa kubwa, Simba ni taifa kubwa. Na wenyewe wanajua kwamba Simba taifa kubwa.
Lakini sasa hivi wana watu kweli, amini watafanya vizuri.
Messi ni watu, mimi naona migorofa tu imewajalia mgongoni, ndio maana mpaka
Sema jezi zenu pia sio za level hiyo kubwa kama za wao.
wanaongea tu. Unajua mtu akichakwa maji yako hapa akosi la kuzungumza. Maji yako hapa, yako shingoni. Kwa
Mchezaji gani unatamani zaidi kumuona leo?
yani nimempenda yule mzungu. Natamani nimuone leo.
Unataka uone vitu vya kizungu leo.
Vitu vya kizungu. Sako kama kawaida, lakini mimi namtaka yule mzungu, nimuone mzungu.
Kwa nini mzungu wakati wapo wengi wachezaji? Kwa nini mzungu wakati wapo wengi wachezaji leo?
Wachezaji wote natamani niwaone, lakini tumepata mzungu, natamani nimuone mzungu anavyofanya mambo yake mzungu.
Na kuna wazungu wengi wamewahi kuja hapa wakufanya vizuri.
Huyu namuona babu kubwa.
Utofauti wa huyu uko wapi?
Utofauti wa huyu naona yani kaletwa na mwenyewe kocha, maana naona kocha kamwamini sana yule, ndio maana akatuletea mtu kama yule.
Mama, mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana baba yangu.
Mama huyo yeye anasema ni familia ya mzee Dalali wakiwa wanaenda kuingia na watoto wakiwa wametangulia. Leo ni Simba Day na vibe bado ni kubwa uwanjani kwa hivi sasa. Namuona dada yupo hapa. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umetinga uzi wako tayari kwa kuingia ndani?
Ndio, Hapana, sijapoa.
Mbona kama umepoa? Una wasiwasi?
Hapana, sina wasiwasi, najiamini, mimi ni mnyama.
Kweli? Siku yenu leo unaionaje?
Kwa kweli siku yetu ni nzuri, imependeza kwanza, naona watu walivyochangamka, unyama mwingi.
Wanasema wananchi walifanya balaa sana ile juzi. Nyinyi je?
Hapana, ile sijaona.
Hujaona?
Ile bado. Hawezi kutufikia.
Kabisa balaa la gari.
Bado. Yaani bado.
Wanasema hata jezi zenu pia sio quality kama yao.
Hapana, hapana. Wewe ile jezi umeonaje majengo? Hapana, bado.
Jezi zenu vipi kwanza?
Jezi zetu zipo, tumepewa baada ya siku mbili tunapata jezi uhakika.
Wanasema mjifunze kuzalisha kwao, mnajizalisha jezi kidogo tu.
Hamna, hamna kabisa. Mi bado sijaona wale, mi bado sana.
Kwa nini zimekuwa kidogo, wengine mnashindwa kupata kwenye siku yenu muhimu ya leo?
Walisema wenyewe demand imekuwa kubwa. Sawa.
Lakini mbona mwaka jana mliweza?
Sijajua ila hivyo mimi nilivyosikia kwamba demand ilikuwa kubwa.
Wachezaji gani unatamani kwenda kuwaona zaidi leo?
Natamani sana, mimi nampenda Shomari Kapombe sana, yani sana.
We, Shomari, Baba Esther au unaniliu?
We asikwambie mtu. Hey. Yani mimi Banda Kapombe, mashallah.
Kwa nini hao wengi wanasema Sakho, sijui OKRAH?
Hapa, yani mimi Kapombe nimeanza kumpenda kitambo sana, sijui ila nampenda kuanzia uchezaji wake alivyo, very smart kabisa.
Kabisa. Ni Kapombe tu.
Yeah, Kapombe.
Una lipi la kuambia sa wanasimba wenzako leo?
Mi naambia kwamba waje tusherehekee siku yetu kwa amani, tuimalize salama. Hilo tu.
Na mtajaza uwanja?
Tunajaza. Wewe unaonaje kwanza pa nje pamechangamka?
Bado bado, na wananchi walianza hivi.
Mna asubuhi kumechangamka mpaka ifike jioni. Mambo yatakuwa sawa tu.
Kwa kujaza uhakika.
Uhakika.
Alidoni.
We.
Hamjamisi Manara kutambulisha.
Hapana, sijamisi mimi. Sijamisi.
Una uhakika mtatambulisha vizuri?
Kabisa mimi.
Maana mwaka jana wanasema ilikuwa okota okota hivi.
We. We kwanza umeona sasa hivi ilivyo. Nakwambia si upo? Utashuhudia.
Kwa nani atafunika zaidi kutambulisha leo?
Sijajua ila utashuhudia. Utaniambia mwenyewe.
Wewe unatuhakikishia fresh. Maana juzi walikuwa na MC wa mtaani huko
Fresh kabisa. We, yule wa mtaani si umeona mambo yalivyokuwa? Mwenyewe umesikia. Sasa utakuja kuona ya kwetu.
Dada, nikutakie la heri bwana.
Asante.
Niko hapa blaza. Simba ni unstoppable. Unstoppable.
Kipi kinachokupa jeuri ya
Yaani sisi hatuzuiliki, sisi hatuzuiliki. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Hao Yanga wenyewe wameiga kwetu sisi.
Sisi tumeanza.
Wameiga kipi?
Wameiga hii siku wao sio wana ile wana siku ya mwananchi, sijui siku ya mwananchi. Sisi tumeanza kitambo Simba Day. Kwa wao ndo wakaona na wenyewe waje watufuate sisi. Kwa hiyo sisi ndo baba lao. Si unaelewa?
Lakini wanaweza wakawa wameiga na wakawafunika vile.
Hawawezi. Matamasha yao mengi mimi nimekuja, hawajawahi kufanya chochote zaidi yetu sisi.
Mwaka jana ile amsha amsha wao walifunika ile.
Hamna cha amsha, hamna cha amsha.
Alafu na nyinyi mnaonekana mmepoa poa sasa hivi.
Sisi hatuwezi kupoa baba, wewe unaona lakini amsha yake ilivyo. Na sasa hivi baba tumechukua vitu, tumeshusha vitu, tumeshusha vitu.
Kama nani kitu?
Alafu nakuibia ya chini chini, nakuibia ya chini chini yule Manzuki.
Nani atamzuia Aziz Ki?
Yule anaitwa Mandzukic. Anakuja Simba yule.
Alafu yule aje yule.
Yule anakuja Simba baba. Mandzukic anakuja Simba.
Mwenye kasema bado ana mkataba kule.
Nakwambia miezi miwili, mkataba miezi miwili, yule si tunamchukua, sawa, anatusaidia kimataifa, alafu dirisha dogo anakuwa wa kwetu sisi.
Wanasema Onyango kashavuja sana kwa Aziz Ki.
Wewe beki stopper lile, wewe beki stopper lile. Onyango hawezi kuvuja hata siku moja. Wewe mwenyewe unamjua Onyango. Yaani hapa leo kuna shughuli, wewe show utaiona leo.
Kuna mchezaji wa Newcastle upande wa pili.
Ah, yule bwana. Yule bwana. Ah, yule bwana umepigwa yule. Yule bwana umepigwa. Mimi sitaki kumtaja.
Kwa nini?
Yule bwana umepigwa.
Na Ntibazonkiza alikuza hivyo hivyo.
Nani?
Ntibazonkiza.
Sasa wewe bora wanamkumbuka Diti Bazongiza. Niliona yule mchezaji wao wa pembeni yule beki yule aliyomtoa Juma Shabani yule bwana yule mpaka paka bridge yule. Hamna kazi. Mimi nakwambia hamna kazi. Tipu hii wameakalia, wameakanyaga. Njoo uone show ndani huko.
Mzee, kweli hamna kazi kwa wananchi?
Kazi hawana.
Kweli unakubaliana na mwenzio? Mbona mimi naona kuna watu wa maana sana.
Hamna maana mule ndugu yangu. Hamna maana.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe utakuja kuniambia tarehe 13.
Nani anatisha kwenu wa kuwazuia kule?
Sisi sasa hivi tumejipanga. Unajua mwaka jana sisi tuliteteleza sana. Mwaka jana sisi tuliteleza. Yaani hata kufika ile makundi Mungu naye alikopoka naye ndio binadamu ndio aliotuumba tuwepo nao. Lakini sisi tulipotea mwaka jana. Lakini
Na mwaka huu mnaanzia hatua ya awali.
ndio mzuri hiyo. Kwa sababu wale wenzetu wanaanza hivyo hivyo na sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo wao sisi ndio watatuacha sisi wao na
Mtamudu?
sisi tunawamudu.
Sio kama ya Botswana makilikili.
Wale wa Botswana kipindi kile siku ilikuwa kama mizengwe fulani tu, lakini wale wa kutufunga sisi hapa goli 3 si goli ngapi? Sisi wale walikuwa kama mizengwe tu, lakini tukiingia kwenye nini ndio hivyo. Ila nashukuru na Azamu naye anaanzia pale tulipoacha sisi. Mwache aendelee. Lakini sasa huyu jamaa yetu, huyu yeye mzunguko wake wa kwanza huyu anamaliza na turudi.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Na mimi nashukuru. Tuko pamoja, karibu ndani tuje kuangalia burudani. Haya.
Wa Simba wakiwa wanapita wanasherehekea Simba Day wenyewe. Wapo wengi kweli kweli. Dada, mambo?
Safi mzima, niko poa.
Uko poa? Vipi, naona na vibe kweli kweli.
Tuna vibe la kutosha kutoka Chiamanti kaka.
Mmejiandaaje kwanza?
Tuko vizuri na leo ushindi lazima.
Mko vizuri?
Yes.
Mna uhakika mtafanya balaa leo?
Sana 100%.
Unakionaje kikosi chenu?
Kikosi kiko vizuri na leo tunategemea ushindi.
Jezi mpya? Sijaona ukiwa umevaa jezi mpya, vipi?
Kaka, jezi mpya zimeshatoka sema tunajua tena.
Unazionaje?
Niko vizuri kaka, na furaha ya kutosha. Kwa hiyo leo tegemeeni ushindi na ushindi lazima.
Mchezaji gani unahisi atakufurahisha zaidi?
Yaani leo mchezaji atakayenifurahisha Pape Ousmane.
It's not a game. It's a rage thing.